Tuongee mtoto wangu. It's okay. Haya, tuongee.
Sasa niko form 2 shule ya wasichana St. Patrick.
Wasichana?
Inaitwa St. Patrick Girls, iko Machakos.
Yes.
Sasa nikiwa form 1 last year, term 3 yote sikuenda shuleni.
Haukuenda? Kwa nini?
Fees.
Fees.
Alafu sasa sikufanya mtihani wa form 1 ya last ya kuingia form 2.
Ya kuingia form 2.
So mama akaenda akaongea, akajaribu kuongea na wao, wakakubali nirudi shuleni kwa sababu uami ndo naongoza. Nikarudi shuleni form 2 term 1. Before midterm nikafanya exam nikakuwa number 1 na mean grade ya A plain. Ndio hii hapa results. Alafu mtihani ya pili, hii ni hiyo ya kwanza venye waliongea na after kuongea na mama.
Hii ndio ya kwanza.
Nikapata A plain.
Mtihani ya pili.
Nikafukuzwa tena, nikarudi nyumbani kwa sababu ya fees. Nikafukuzwa. Nikakuja nikakaa wiki 3, bado wiki 2 watu kuja after. Nikapigiwa simu niende nifanye mtihani, nikafanya mtihani tena, nikapata A minus. Sikuwa shuleni, najisomea nyumbani. Alafu nikakaa wiki moja shuleni na wenzangu, after mtihani ikariliziwa, nikakuwa position 1 tena na A minus. Hivyo hivyo siku hii shuleni nasomea nyumbani. Sasa hii tumefanya after midterm, nikaenda shuleni nikafukuzwa. Nikakaa nyumbani karibia wiki zote 3, wiki ya 4 ndo nikaenda shuleni nikafanya mtihani ya mwisho nikapata tena A minus position. Sasa mimi
English, Mathematics 94, English 88, Kiswahili 72. Biology ufanyi?
form 2 nachagua, nafanya physics.
Sisi form 2 tulikuwa tunalazimishwa lazima ufanye zote. Physics uko na 88. Okay.
Ndio hizi hapa main grade. Maths
88, chemistry 96, history 96, CRE 86, computer 97. Hiyo ni opening, opener.
hii ni opener.
Ukiingia form 2
Alafu nikafukuzwa.
ukafukuzwa
Nikakaa nyumbani mpaka wakati ilibaki wiki moja midterm. Ndio nikarudi tena mama.
kufanya mtihani,
Nikafanya tena mtihani.
ndio ukapata hii midterm 70, 70, 64, 79, 90, 94, 80, 92, A minus, tena ukawa number 1.
A minus.
End term.
Aya. Sasa hizi ndio hizi hapa 70 mark A minus.
Hii sasa ni ngapi? 76.
Hii sasa ndio grade ya hizi za kila subject.
Oh, zikishawekwa kwa pamoja. Kwa hivyo in general uko na mean grade, tena umekuwa number 1.
A minus position 1. Na sijasoma.
Baba yako wapi?
Waliachana na mama.
Na mama yako wapi?
Mama ako nyumbani.
Na umekuja na nani?
Jirani yetu.
Jirani yako wapi?
Sijui alienda wapi. Tulifika pale penye nikapita pale.
Jirani uko wapi?
Kijana mwingine hivi alikuwa anakaa hapo kwetu. Sasa ndo yeye akasema alikuja huku tangu kitambo, mama akamwambia tu aniongelelee nipite tu hapo kwa gate pekee yake.
Unaishi wapi wewe?
Mikindani. Hata sina fare hata ya kurudi nyumbani.
Hauna
Hata fare ya kurudi nyumbani sina.
fare kurudi nyumbani?
Nilikuwa kila siku nikienda shuleni wananifukuza, wananipatia receipt. After exam wananipea receipt narudi nyumbani.
Mbiuni ni wapi?
Kwa Machakos.
Hii ni
Hii ni ya kuonyesha pesa yenye nadaiwa, inafaa nilipe hii pesa 6.
19.
Ndio nirudi shuleni.
Hii ni inamaanisha
Ni rim paper.
rim.
Rim paper.
Sasa hizi viatu vyako vinaingiaje na socks?
Sasa sina viatu za shule.
Zinaitwaje?
Crocs.
Ka nini?
Crocs. Crocs.
Cross.
Crocs.
Crocs. Ndio
Viatu zangu za shule hazinitoshi.
inaitwa Crocs. Nataka nikupe mtihani. Nani ako na kalamu? Hizi ni nini hizi?
Alafu hizi ni pepa za mtihani.
Hii ni
Hizi ni pepa, hizi ni rat.
rats. Umekuja na panya hapa? Rats nini?
Random assessment test.
Ndio inaitwa rats. So hii ni exam ya maths.
Exam zenyewe ndo hizi hapa. Nilikuwa naenda nafanya exam, after exam immediately nafukuzwa.
Kwa nini walikuwa wanakuita kama wanakufukuza?
Sasa si kama ani tangu form 1 kwa hiyo shule mimi ndo nilikuwa naongoza.
O, sasa wanasema kwa vile una perform vizuri,
Niende tu nifanye mtihani alafu nirudi nyumbani.
kwa sababu hawana pesa ya kukumaintain shuleni. Na mamako anaishi na nani?
Tunaishi na mama na sister.
Mama anaishi na nani?
Tunaishi na mama
Anaishi na nani mama?
peke yake.
Wewe mko watoto wangapi?
Wawili.
Nani wa kwanza?
Mimi,
Wa pili?
sister yangu.
Andika hiyo hapo. Ya nani? Okay. Ya baba? Haujui babako?
Namjua lakini alibadilisha namba. Alibadilisha namba, ukimpigia hapatikani.
Baia. Okay. Tafuta simu. Sawa. Sawa. Tumewasiliana. Si huyu akusaidia na simu. Natafuta credit. Piga. Oh. Watu wanafinya simu.
Halo mama, habari yako?
Nzuri.
Uko mzima?
Ah,
Naongea na Mama Ruth.
mtoto wangu.
Oh, uko wapi sasa?
Leo ni holiday, hatujaenda kibarua.
Uko nyumbani?
Mm.
Kwa hivyo unatuona.
TV iliharibika.
Umejuaje ni mimi?
Sauti.
Uko na watoto wangapi?
Ni huyo na mdogo mwingine anaitwa Sasha.
Na huyu ako class ngapi?
Huyu mdogo
Huyu hapa.
ako form 2 Mbiuni Girls.
Mbiuni Girls. Amekuwa akiwa position ngapi?
Tangu aingia napatanga A, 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 hajaikosa A.
Na babake?
Hiyo story ndefu.
Story ndefu.
Mm.
Ruth ameniambia hajaenda shule.
Ali?
Hajaenda shule.
Hii term alitoka. Next term ndo nilikuwa nimemwambia mimi sitaweza.
Sasa kama hutaweza afanye nini?
Yeye akaniambia na babake Ezekiel.
Babake ni?
Ana babake Ezekiel atamsaidia. Akanisumbua hata 1000 nimefanya kukopa ndo nikampea. Namwambia sina hata fare wewe kwenda. Akaniambia mama nipe fare, mimi najua atanimalizia school fees. Mimi katafutia 1000 nikampea.
Kwa hivyo amesema babake ni Ezekiel.
Alisema babake Ezekiel atamsaidia. Mimi nikamwambia sawa, kwa sababu mimi next time nimekwama na madeni nadaiwa. Yeye anajua, yeye anaelewa hali yangu. Mimi wanga simfichi kitu.
Babake ni Ezekiel.
Yeye alisema hivyo nimtafutie fare aende kwa babake Ezekiel atafutiwe balance ya shule ile imebaki. Mimi nikamwambia sina pesa. Akaniambia mama nitafutie 1000 nipate fare. Mimi nikang'ang'ana nikamkopea jana.
Ukakopa.
Nikaona ni jokes. Asubuhi mimi nikampea. Akaamka saa 9 ashaamka. Akaniambia mama mimi naamka naenda. Nikamwambia sawa, Mungu akutangulie. Akatoka hivyo nikampeleka stage akapanda gari.
Anaenda kwa babake.
Hivyo ndo aliniambia hata umuulize, aliniambia nenda kwa babake Ezekiel. Nikamwambia si hata hatuna TV ningekuwa nakuona. Akaniambia usijali mama, mimi najua mtumishi wa Mungu atanisaidia, nitapata balance ya school fees italipwa. Nikamwambia sawa, kama una imani sawa.
TV iliharibika.
Iliharibika tena.
Okay.
Sasa alikuwa ameniambia niende, kuna jirani ana wifi, akawa ameniambia niende na simu huko kwa wifi, niende nitamuona. Sasa mimi sijaenda huko.
Alikuwa anajua atanipata tu.
Sijui, hata mimi nilikuwa namwambia sasa hatuna TV, hatuwezi jua labda huyu baba pastor ameenda Nairobi, labda yuko Tanzania kule anaitaga home. Nikamwambia labda sasa hii hayuko, maana yake hatuna TV, hatujui kile kinaendelea.
Yaani mimi nikiwa siko niko Tanzania tu.
Sasa ndo nikamwambia mwenyewe anatoka, mara ameenda Australia, mara ameenda sijui England. Nikamwambia sasa unaweza mkosa na ushachoma fare. Nishachoma, nishakopa 1000. Akaniambia mama we nipe. Amenisumbua wiki nzima. Ikabidi mimi nitafute nikampea.
Okay. Huyo mwingine ako class ngapi?
Ako PP2 Amani Primary, PP2.
Na umesema ile story ya babake ni ndefu, tuachane nayo sahi.
Hiyo ni ndefu. Labda siku nitakuja. Hiyo ni ndefu.
Hata utakuja lakini.
Mungu akinifungulia njia nitakuja. Afya ndo nyingi huko sahi. Yeye mwenyewe nimempa 1000. Nikamwambia ubambanya hiyo hata kama utakosa kukula. Wewe si umesema haja yako ni muone babako Ezekiel haya.
Nikamwambia sawa, mimi nikaangana nikampa pesa. Yeye anajua
Dadangu, utanipa kesi hii. Ama yeye ndiye ashaweka kesi tayari.
Aseti ni babake wa kumzaa, yani yeye anaamini. Yeye aliniambia ashapata babake atamsomesha. Nikamwambia basi sawa, mimi mahali nitakuwa nimekwama haya.
Sasa huyu mtoto anapatanga A.
Sasa Yule ni wa A tangu akiwa
Akiacha shule
mimi wanang'ang'ana, yeye anajua venye kwa mimi nang'ang'ana anajua, yani hata inajaribu.
unafanyanga biashara gani?
Mimi nafanya EPZ, lakini shida ni madeni, nadaiwa. Hey.
Kwani unalipwa pesa ngapi unadaiwa?
Nalipwa 17,000.
Na unadaiwa.
Hiyo pesa yani hata saa hii inadaiwa, hata yani hata ifikangi kwa mkono yangu.
Kwani ukipata inaendanga wapi?
Si wale watu wanakaanga na ATM zetu kwanza, so ikifika anachukua kwanza, then ajikate pesa yake.
Yaani mtu anakaa na ATM yako kwa sababu amekukopesha pesa,
Sasa akifika unampa mpaka pin, anaenda anatoa yeye. Alafu balance anakuletea, alafu tena unarudi unakopa.
alafu tena unakopa.
Ukikopa pia unakuwa umekopa madukani, umekopa wao wa kule. So it's like ni hivyo tu.
Sasa unalia,
Mimi silii.
uko na mafua.
Nilikuwa nafua.
Lakini unakaa ni kama unatokwa na makamasi na machozi.
Ile tu yani natamani hiyo hali ya yani nataka nione value ya pesa yangu, kwa sijaiona
Hujawahi ona nini?
value ya pesa, yani value ya kufanya kazi, na siwezi acha kazi cause mimi ndo nawasaidia. Na yani kuna ile raha ya kufanya kazi alafu ukipata pesa yako unaichukua wewe mwenyewe, unapangia mwenyewe.
Sasa tutafanya hivi, nitamtafutia mahali pa kulala leo, alafu kesho tumlipie school fees kupitia kwa M-Pesa. Kuna njia ya M-Pesa
Huwa iko
iko?
ni kwa account, kwa hiyo shule yao ina account.
Haina M-Pesa.
Iko na account ya shule.
Iko wapi M-Pesa? KCB account name, account number, Cooperative Bank account name, lipa karo na M-Pesa. Iko lipa karo na M-Pesa. So tukishalipa nitakutafutia, nitakutumania, nitakuchapishia kopi ya hiyo M-Pesa, alafu utaenda nao shule uambie umeclear karo mpaka form 4. Sawa?
Hey. Wow. Hey, Pastor, Mungu akubariki. Wow.
Sitakuwa ni sawa.
May God bless you sana.
Ay. Shukuru tu Mungu, Mungu ndiye anapeana.
Amen.
Mimi nilisomeshwa na NGO na babu yangu, na babu yangu ashafariki.
No.
Lakini mtu mwingine alinisaidia kusoma hapa TUM, hakuwa na pesa za kutosha, nika drop out. So ninajua
Oh. Wewe nakusikiza mahubiri yako.
bora tu huwa unasikiza mahubiri.
Hata unasemaga kulikuwaga na Stella akakudharau sababu ulikuwa una pesa.
Stella, sasa umeleta kesi ya Stella aliyekuwa mchumba wangu nikiwa college.
Mimi nakusikiza.
Sawa ma'am, nashukuru sana.
Haya.
Nilikuwa nakufanyia mtihani nijue kama ni kweli. So tukimaliza utampa mahali pa kulala, alale kwa room yako, utalala kwa room ya yule, sawa? Utaoga hapo, utakula hapo, Talala hapo. Asubuhi tutakutana tufanye payment ya school fees. Tukishalipa ndio nikupe, tuchapishe hiyo M-Pesa receipt. Alafu
Alafu mama hajakuambia kitu.
hajaniambia nini?
Hata unaona hata shopping huwa naomba shuleni.
Oh, shopping unafanya nini?
Huwa naomba marafiki zangu.
Unaomba? Haina neno. Si shopping nitafanya. Si supermarket ni New Life hapa. So hiyo shopping ya leo nitafanya. Hizo zingine atafanya yeye. Si ndio? Hebu piga hiyo simu tuelewane na mama kuhusu shopping. Ja, kuhusu mtoto wa kike unaweka vitu wazi. Sasa yeye amekimbia ameacha simu.
Halo.
Wacha kulia.
Mimi sili.
Ni nini hiyo unafanya?
Nilikuwa nimeinama nimerudi kuketi ndo nikafanya
O, mtu akiinama machozi huwa inatoka na makamasi. Nakuuliza, si shopping utafanya sasa?
Miaja shopping ya shule wanga sishindi, wanakopa namfanyia. Na fare pia nakopa nampa kila kitu mi
Unakopa. Shopping ya kwanza nitamfanyia kesho. Alafu hizo zingine utafanya, si ndio?
Hiyo haitanishinda.
Alafu Mungu naye akufungue akutoe kwa madeni.
Amen.
Alafu babake watoto arudi.
Haya.
Haya. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia mambo ya scholarship niliacha Januari, lakini huwa nikiona mahitaji genuine huwezi kuepa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote ambaye amewahi lala njaa hawezi kuona mtu akilala njaa na yeye akaangalia tu. Hata kama una chakula, utaenda kutafuta chakula usaidie huyo mwenzako. Siku moja tutakuja kuzeeka. Ya pili, msaada wangu unatoka kwa Mungu. Mungu ajuae moyo wa mtu. Huyu mtoto uko na miaka mingapi?
16.
16. Mwenzake ako na 17 ameolewa. Wewe unafikiria mtu akimuona akiwa hana uniform na ako hapo mtaani anafikiria nini? Na anatamani asianguke, asiache shule na hana njia nyingine ya kusoma, na Mungu amempa akili hiyo. Hiyo ndio maana umezaliwa kusaidia mtu, au kuzaliwa kukula. Umezaliwa ufanyike msaada kwa mtu. Amen. Na hiyo ni testimony kubwa. Kwa hivyo testimony ziishie hapo. So tuone mahali ukimaliza university tunajenga. Tunapotoa Mungu huwa anajenga hivi. Wacha watuonyeshe. Hiyo ni School of Business.
Ni huko tu. Hiyo ni damu inatusupply na maji kwamba hakuwezi kosekana maji hapo. 3 million cubic liters. These buildings are supposed to be close to all. Hiyo sehemu imechimbwa kwa hall tofauti na ile nyingine. Mwezi wa 6 tuna nyingine pia kama hiyo. Sasa hawa cameramen wako na umbea. Unaona mahali? Wameamua kutuonyesha new life. Wanakimbiza haraka bure. Bwana Yesu asifiwe. Nilitamani kukufundisha kitu kuhusu hii. Every time siku zinaposonga, that building is very huge. Kuna section nyingine kule unaona kuna maji to your right, kuna sehemu haijakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nilikuwa natamani nikufundishe ninapokuonyesha hiyo. In life, nothing is impossible. And whenever you see me giving, nikiwa nasaidia huyu, nafikiria kuhusu hiyo. The only way to receive is to give. And in life, every day counts. Unaona vile niko straight hivi. In the next 20, 30 years, nitakuwa hivi. I'll be 70s. And give me 20 more, I'll be 90s. Then naanza kuongea kidogo na kuketi chini, and I'll be planning how to exit. Nitaulizwa, neema niliyokupa ulifanya nao nini? Na kuna mtu ananitazama kwa nyumba hii, Mungu anaweza kukupa neema nyingine tena maono mengine tu. I never saw the gate of an international school, but they can show you the international school kama kuna hiyo picture. I never saw the gate of an international school mpaka nikaingia hapa Mavueni. Nilikuwa sijawahi kuona international school na macho hivi.
They can show you, they have it. Then university sikumaliza. And I just started preaching and preaching, and whatever you people give, I give it back to the community. Kwa kuyajengea wasiojiweza, kuwalisha watu chakula, kujenga shule, kuchukua watoto mayatima, kuwapeleka. That school iko na 70% watoto mayatima ambao hawana wazazi. I'm thinking of what to do with the university. That school. God can give you a vision. You will have problems, yes, but problems will give you an inspiration. You will climb and fly higher like an eagle. Hata matatizo ulionayo saa hii, tunapoenda kwa maji, tunapoenda kumtolea Mungu, tunapoenda kwa maji ubatizo, Mungu akupe roho ya kuyashinda, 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 kuyashinda. When I see them studying that way, hiyo ni kitanda, sio hospitali. Hiyo ni mahali pa mwanafunzi kulala. Hiyo ni primary wing. The two are dormitories, left, right. Chemistry and mathematics teacher. Na sasa nataka kutengeneza kitu. Nimechoka na movies chafu kutazama na watoto wetu. Natengenezea wanafunzi Kenya nzima a program na itaenda YouTube na Facebook 24/7, mahali ambapo watakuwa wana watch mambo ya education, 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 education. Shule. Sana. Wewe unajua mimi sijui kucheza basketball. Basketball nilikuwa najua ni ya matajiri. Sijawahi kuona swimming pool kama hiyo tangu kuzaliwa mimi. This is the only swimming pool number 2 Kenya ambayo iko na uwezo wa kuhost Olympic Games. Ni hii na Kasarani peke yake. Hatuna nyingine. I'm giving you a vision ili ujue ukija hapa kuondolee maono madogo. Omba kitu cha maana. Omba kitu cha maana. Kile unachoona pastor anafanya, hiyo maono iko kwa madhabahu yake. That is the capacity of the altar. Chukua pesa anakula, that is the capacity of the altar, kukula. Account development ambao unaona, that is the capacity. Unaona vile watoto hao wanasikianga vizuri. Si uongo, ni ukweli. Uniforms nachagua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikiona huyu analia, nakumbuka vile nilivyokuwa na vile nilivyo, kwa sababu sikuwa na school fees. Hakukuwa na mtu wa Saidia, nilikuwa nalia hivyo tu. Hiyo ni dining, mahali pa kukula. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukashinda hapa mpaka kesho. Whenever I go through problems, the vision stays alive. Whether you are going through what, your fire burning. Keep the vision alive. Keep the vision alive. Now I have the hiyo ni school, primary and secondary and A levels imeisha. Now nimeanza university na nimeanza Twin Towers, Jesus Tower. Nimeambiwa it is the tallest in Coast Province. Unaanzia Taita Taveta, wapi Wundanyi, Voi, uende Mombasa, Likoni, Mtongwe, nenda mpaka Lunga Lunga, rudi Lamu. It is the tallest building in Coast. Nilitamani kuwe na nyumba ya ghorofa iliyobeba jina la Yesu, Jesus. Hiyo ni mashini ya kusafisha swimming pool. Si Wachina wametengeneza hizo vitu ili tununue? Yeah. The tallest building in Coast inamaliza miaka 3 ndio ikamilike. Na jina lake Jesus Twin Tower. Kama waliangusha ile ajengee Yesu hapa. Si tumpe Yesu makofi mazuri. Na katika hayo yote nimemwambia Yesu, nikizeeka ile nitaenda nayo kaburini ni hii pete. Tena imejikunja. I want you to have a vision to change the world. Change yourself, change your environment, change your family, change your country, change your city, change the world. Amen. Nini baba? Yes, not through your children, even yourself. God can give you ability to do something. Unaona hizi vitu vyote? Yes. Hizi vitu vyote, hiyo ni eneo la shule peke yake. 2 years. 2 years. The wing ya shopping area, business area, the hotels, wangekuonyesha supermarket, restaurants, 2 years. So wewe huwezi kuniambia umezeeka, si ndio? Unajua uzee ni roho, uzee haiko hapa. Hii ni utukufu. Hii ni utukufu. Mungu anaweza kukupa miaka mingi ya kufanya vitu hata shetani hawezi amini kama ni wewe. The moment you believe you are old, you are old.
The moment you believe you can do it, you can do it. Si kuna mtu anaweza kupokea hiyo roho leo na ukafanikiwa? Tukiingia kwa yeye ya business, tukarudi kwa petrol station, supermarket, shops, tutashinda hapa. Amini, dawa, dawa. Unataka kufanikiwa hivyo, uwe mtoaji namba ngapi? Namba ngapi? Na usitoe vitu ambavyo havifai. Si umeona mimi nikichambua huyu mtoto alafu ninawaza kuclear. Hiyo ndio njia ya Mungu kunibariki. Akianza kunibariki huwezi zuia. Huyu mtoto akiwa hivi, msichana aliye mbele yako, umwambie rudi, umejipunguzia baraka. Sababu Mungu anajua akimtuma kwako huyu mtoto atasoma. So nyota yako itaendea mtu ambaye atamsomesha. Hii madhabahu ambayo inafanya hizo vitu ndio madhabahu mahali utamtolea Mungu. So unajiuliza, niwaambie kitu ambacho kitabakia hapo kwa akili yako miaka yote. Hautawahi pata suluhisho mpaka. Bwana Yesu asifiwe. Uko na hakika hiyo ujenzi wa hizi vitu vyote inaweza kufanywa na sadaka? Inawezekana? Ukweli inawezekana? Najua hata mtu ambaye ako kwa TV sasa ameketi hivi, unatoanga pesa wapi? Mungu hawezi kupa pesa ikiwa akili zako, akupe maono ya kufanya hivi, ikiwa akili zako bado inaongea kuhusu nguo na saa na viatu na gari. Never. Never. Ni lazima uanze kuwaza kuhusu huyu na kuhusu huyu kupona, kuwa ya huyu, kuhusu wale wengine kuishi maisha mazuri. Hawezi. Hazina ya baba yetu imebeba vitu vingi sana. Hazina. The treasury of our kingdom. Oh. Tunapoenda kumtolea Mungu masaa haya, we are having 30 minutes to do everything. Very short. Please. The same spirit you can have it. The same spirit. Ukienda madhabahuni, si uitishe hata kama sio jengo umejenga, Mungu akupe uwezo wa kurun business ambayo iko kwenye kiwango fulani. Usijione mdogo, inawezekana. Inawezekana.